Anaitwa Mzee Onyango Ibrahim.
Mzee Onyango, kwenye Simba na Yanga wewe unashabikia timu gani?
Kindaki Yanga kabisa mimi.
Yanga damdam.
Dam dam.
Sawa, hebu mechi ya jana kati ya Simba na Yanga kwanza, wewe umeionaje performance ya wachezaji, ubora wa wachezaji, umeionaje mechi ya jana?
Kwa wastani mechi ya jana ilikuwa 50-50. Ukiangalia zaidi Simba kwa jana amekuja kwa ajili ya kutaka wafute uteja.
Kufuta uteja. Eh?
Maana wale tumewafunga mara 6. Kwa wakaja na pressure kubwa kwamba waweze kuishinda ile mechi. Na mpaka jana baada ya kwenda draw, wao kama vile wanaona kwamba mechi wameshinda.
Lakini nyie mnaonaje kwa upande wenu wana Yanga?
Kwa upande wetu sisi tunajua baba lazima relax. Wao walikuwa na pressure. Na ndio maana hata wachezaji wetu wengine waliumia. Lakini sisi tulikuwa tunajua kwamba tunacheza namna gani ili ile mechi sisi tuweze, kitu kikubwa tuweze kwenda hata 50-50 au draw.
Okay.
Na tulichokihitaji ndicho kilichotokea.
Sawa, wana Simba wanalalamika, wanasema kwamba lile la jana lilikuwa goli lakini wamehujumiwa. Wewe kama mshabiki wa Yanga ambaye jana pia umeuangalia mpira umeonaje?
Uzuri wa bahati mimi ni mwanamchezo. Huwa Simba kama imefanya vizuri nazungumza kabisa.
Naam.
Kuhusu swala la goli ya jana. Goli ya jana ilikuwa offside. Nitatoa sababu kwamba ilikuwa offside. Kabla ile mechi haijachezwa, mpira haujachezwa. Sawa? Walikuwa wako sawa kabisa na yule beki wetu. Lakini mpira unapigwa unatoka kule, beki wetu alichomoka akawa amerudi kwa mbele. Akaonekana sasa mwalimu akawa offside. Ndio ikaonekana kabisa kwamba ile ilikuwa offside. Na muda ule wanacheza mara nyingi mimi nikiwa naangalia mechi ya Yanga na Simba, huwa naangalia na inakuwa na redio TBC. Na wao kabisa nikasikia wanasema kwamba ni dhahiri ile ni offside. Kwa hiyo ile goli haikuwa goli halali.
Kwa haikuwa halali.
Haikuwa halali.
Wanapiga kelele bure.
Wanapiga kelele tu.
Sawa, mchezaji gani ambaye jana unaona amefanya vizuri sana kutokea timu ya Simba?
Yule namba 7 alikuwa yuko vizuri.
Na Yanga?
Yanga wachezaji wote wamecheza. Mpaka wanabutuliwa, wanapigwa viwiko, wanapigwa miguu. Wamecheza wote.
Kuna mchezaji ambaye labda unaona kutokea Yanga jana amecheza chini ya kiwango?
Jana. Jana kuna aliyecheza chini ya kiwango. Tofauti na yule aliye baada ya kuumia akasizi kabisa akawa amecheza chini ya kiwango na ndio akawa ametolewa. Lakini jana, na ndio maana jana mchezaji bora katoka katika timu ya Yanga kwa sababu jana Yanga imecheza vizuri sana na ndio maana Simba kupata goli. Wamekuja na pressure lakini hawakuweza kupata goli.
Okay. Mlitegemea lakini Simba watacheza kwa kiwango alichokicheza jana?
Sisi tumezoea kuwa hivyo kwamba watacheza vile kwa sababu wale huwa wanakuja na pressure kutaka kucheza ili waweze kufanyaje kuondoa uteja. Lakini sisi tukaona namna kwamba sisi wakija kwa nguvu sisi tutakuwa na relax, tutajua tunategea wapi na tunazuia wapi. Basi kitu kama hicho, na ndio maana jana tumeenda draw.
Ukisema kuondoa uteja unamaanisha nini?
Kuondoa wateja maana yake kwamba tumewafunga mara nyingi wateja wetu ya.
Kwa wateja wenu sasa. Sawa, kocha wenu mpya mnamwonaje?
Kocha wetu mpya. Kiwastani kama ningekuwa na namba ya kiongozi, kocha wetu mpya hatufikishi popote kwa wastani kweli. Nimtolee kofia kocha wa Simba yuko vizuri.
Kwa nini? Okay.
Kocha wetu anakawia kuna nini kufanya hesabu. Ndio tatizo hilo. Lakini nikiuliza mwandishi wa habari, wewe mshabiki wa timu gani?
Sina timu.
Una timu? Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Mimi naitwa Bendera Venus.
Ni mshabiki wa timu gani katika Simba na Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba mwanangu. Mshabiki wa Simba kabisa.
Nilikuwa nakusikia unambishia Mzee Onyango kwa vile alivyokuwa anavisema. Kitu gani hasa unapingana naye?
Mzee Onyango huyo hapa ni mzee mbishi mbishi sana. Unajua Simba jana kwa kweli mpaka sasa hivi nimelala kwa furaha sana. Yaani kiwango ambacho Simba alichokionyesha, at least yani mimi mwanangu hapa hata kama tutoka drone nahisi kwamba nina furaha na amani kwenye moyo wangu. Hasa mzee Onyango yeye tabia zake sikubishabisha tu. Huwa akubali anatuambiwa.
Kwa hiyo jana lile unaona ni goli sio goli?
Lile pale ni goli. Lile pale ni goli. Hata wachambuzi wamechambua ni goli, lakini Onyango hawezi kuamini.
Yeye anasema ile sio goli kabisa.
Huyo sikalialia huyo Yanga huyo.
Sawa, wewe unadhani mchezaji wa timu gani jana amefanya vizuri sana, amecheza vizuri sana mpaka amekufurahisha?
Kwa upande wa Simba kuna wachezaji kama wanne wale ambao wamesajiliwa dirisha ndogo. Kibabage, Bastegei, Yupo ule Ura na Loemba wale. Ese, timu yetu imekaa vizuri sana. Naamini kwamba hata kama jana hatukubahatika kupata goli, goli tulibahatika kupata ila refari ndo alikataa. Lakini kwa sababu kakataa refari, basi hakuna shida. Siku nyingine tutafanya vizuri.
Sawa, kwa mujibu wa
Okay, siku zote wanailalamikia scout ya klabu ya Simba kwa maana kwamba sajili wanazozifanya zinakuwa hazina matokeo chanya kwenye timu. Je, kwa sasa hivi na hizi sajili, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wamekufurahisha siku ya jana ni sajili mpya, unaamini scout ya Simba imeimarika sasa hivi?
Kwa sasa hivi imeimarika. Imeimarika kwa sababu kwa kweli kwa mimi yaani sijui nikwambie kitu gani. Kila mtu aliona, hata wewe mwenyewe nadhani uliona. Kama wataendelea kufanya hivyo basi malalamiko atakwisha, na mtu anapokulalamikia ni kwamba anataka ufanye vizuri. Umesikia bwana? Mimi naamini kwa kweli yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi na furaha, sijui nikwambie kitu gani.
Wanayanga wanasema mmefurahia sana sare.
Sio kwamba tunafurahia sare, sisi target yetu ilikuwa sio sare. Target yetu sisi tulikuwa tunataka ushindi, lakini ndio hivyo marefari wa Tanzania ndio hivyo basi. Sisi tufurahie sare, sisi hatuna shida na sare.
Sawa, kocha wenu wa Simba mnamuonaje?
Kocha mzuri yule, babu ana maneno mengi. Babu anajiamini, amekaa kimya tu anatazama nini. Mimi nafikiri msimu hapo wa 26 27 yule babu atatupeleka mbali.
Atawapeleka mbali. Sawa, tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Hassan Mikidadi Mpalazo, ni maarufu kama Shalo Bodaboda, Mji Mwema, Kigoma mjini hapa.
Okay. Sawa.
Ndio.
Mchezo wa jana umeuonaje?
Mchezo wa jana mimi nimeuona toka kabla before bado hujaanza. Mwanzo nilikuwa na mashaka kulingana na figisu ambazo wanayanga huwa wanatufanyia, lakini kwa kuwa wana Simba walishtuka wakatumia na wenyewe njia mbadala, basi nikawa na mimi nimejiaminisha kwamba huenda tukashinda. Kwa sababu vitu ambavyo walikuwa wamevifanya tulienda na sisi tukafanya vingine tena. Umeona, kwa hiyo ikawa ni 50-50, ndio maana tukatoa sare. Umeona? Kwa hiyo mchezo wa jana kiusema ukweli umetufurahisha sisi wana Simba.
Njia mbadala ambayo unasema wana Simba jana wameitumia ni njia gani?
Kila mtu alionekana kwa sababu sio ya kuficha, si tulivyoenda kinyume nyume, wenyewe walitegemea tutaenda kwa mbele. Si tukarudi kinyume nyume. Na maana tukawa tumevunja mifumo yao.
Okay.
Wenyewe walitarajia kwamba tutaenda kwa mbele, lakini sisi tukatumia njia ya kinyume nyume. Umeona?
Sawa, goli lile ni goli au sio goli kwa kutokana na wewe jinsi ambavyo umeuona mchezo wa jana?
Lile goli ilikuwa ni goli ndio. Sema tu kwa sababu figisu ambazo zimeshatawala kwa marefali wa hapa Tanzania, yani imekuwa kama vile imeshakuwa ni gumzo. Ila kama light ingekuwa lile goli ingekuwa kama vile Yanga ndio wamefunga, wasingekataa kwamba sio goli. Kwa sababu marefali waamuzi wale na vibendera, kwa sababu refali wa kati alikuwa ameshakubali kwamba ni goli, ila kibendera wa pembeni kule ndio aliyesema kwamba alinyosha kibendera kwamba sio goli. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yani kiufupi yule mwamuzi wa pembeni ilikuwa ndio achukuliwe hatua kwanza. Kwa sababu na maana haiwezekani huyu aseme goli afu mwingine aseme sio goli. Kati ya mwamuzi wa pembeni na mwamuzi wa kati, nani mwenye mamlaka zaidi?
Pengine mwamuzi wa kati hakuona vizuri.
Nakuuliza swali sasa wewe kama mwandishi wa habari. Mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni, nani mwenye mamlaka zaidi ya kuweka wa kupiliza filimbi na kusema kwamba goli watenge kati pale?
Mwamuzi wa kati.
Si mwamuzi wa kati. Sasa kwa nini aamrishwe na mwamuzi wa pembeni?
Sasa si mwamuzi wa pembeni labda anaona vizuri kuliona goli vizuri kwamba hili ni goli au ni offside?
Hapana, nadhani labda tu kama vile labda walikuwa na walishajadili hilo swala. Umeona, na ndio maana mwamuzi wa pembeni akawa hana nguvu.
Okay.
Umeona? Kwa kiufupi unasikia, kiufupi lile lilikuwa ni goli. Umeona? Kwa sababu yule pale alikuwa offside lakini akawa inside. Unaona? Nadhani nikisema hivyo naelewa. Umeona bana? Kuna mmoja mchezaji wa Yanga nimemsahau kidogo ambaye ndiye alisababisha iwe inside. Umeona? Yani aliua.
Okay.
Umeona alivyosogea huko. Na hata ukiangalia tumeangalia nani za mstari ile pale tumeona kwamba hakuwa amezidi.
Okay.
Umeona?
Sawa, tunashukuru sana.
Nashukuru pia sana. Lakini sasa kwa mengine tena, kwa maoni yangu, nani timu za hapa Tanzania wanani waamuzi ambao ni marefali, tungependa labda waandalizi wao wanatafuta na marefali kutoka nje, unaona, kuliko kuwa wanachukua marefali wa hapa kwetu. Marefali wa kwetu hawa tayari hatuwaamini tena sasa hivi, Wana hawafanyi, yani hawatendei haki.
Okay.
Hata wachezaji mwisho wa siku wanavunjika hata mioyo. Kama walikuwa wanajituma mwisho wa siku wanavunjika mioyo. Umeona?
Sawa, asante.
Labda lingine ujumbe, kama ujumbe utafika pa kuimarisha ili kusudi huyu coach nani beki wetu Lucien Deluki, unamfahamu? Ilikuwa inatakiwa na yeye awe makini kwa sababu kuna makosa ambayo huwa anayafanya madogo madogo ya kumrudishia nani kipa. Na ukiangalia kwamba yeye unakuta kasi yake inakuwa ni ndogo. Mwisho wa siku wapinzani unaweza kuja kumpokonya mpira. Unaona? Kuona yeye ndio aimarike zaidi kuliko kumrudishia beki. Ni bora basi ukabutua hata mpira ukautoa hata nje au ukaupaisha tu ukaenda safari maili kurudisha kwa wapinzani kuliko kumrudishia kipa wetu. Unamweka katika wakati mgumu. Umeona?
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Haya. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Bobu.
Mshabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Hebu tuambie kwanza kidogo, jana mechi ya Simba na Yanga ulionaje?
Kiukweli mechi ya jana kiukweli ilikuwa ni nzuri. Ni mechi ambayo wachezaji walituonesha hali ya kupambana, hali ya kutaka matokeo. Mechi ilikuwa nzuri kiukweli.
Inaonekana washabiki wa Simba mmefurahia sana kupata sare jana.
So kwa kiasi hicho, kwa sababu kiuhalisia mechi ilionekana. Yaani tunaamini hata wao wanaosimamia masuala ya kimpira watakuwa wameona kilichotokea, wamekiona. Kwa sababu wale matokeo hayakuwa ni matokeo ya kuridhisha sana, ila tunafurahi kwa kile tulichokipata. Pamoja na hayo, ila kikubwa zaidi tulikuwa sisi tunakihitaji pointi tatu. Kwa sababu tumezikosa hizo tatu, tumepata walau hiyo moja, tunashukuru. Ila kwa kile kilichotokea wao wenyewe pia wameona, kimchezo wameona.
Wewe binafsi unaona ni mchezaji gani wa Yanga ambaye jana alipata tabu sana uwanjani?
Kwa siku ya jana hapana, sijaona mchezaji alinipa tabu kwa yani sikuona.
Wa Yanga timu pinzani. Hakuna aloteseka.
Yani hakuna mchezaji aliyepelekea mimi kufanya kuona timu yangu kwamba amemtesa mchezaji wa timu yangu. Hapana, ila mimi niliona mchezaji wa timu yangu mimi akiwatesa wao.
Ehe, nani aloteseka?
Gueye.
Ehe.
Gueye ni hatari. Aura alifanya kila kitu cha kutufanya si mashabiki tu enjoy mpira. Yeah.
Sawa, mna imani na kocha wenu huyu mpya sasa hivi?
Imani tunaye kwa sababu toka amefika kidogo tunapata matokeo mazuri kwa klabu inapata matokeo mazuri, timu inacheza, flow ya mpira tunaiona. Kiukweli inaridhisha.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin JJ.
Timu gani tukija kwenye Simba na Yanga?
Mimi ni mwana michezo, sina timu yote kati ya hizo mbili.
Wana Yanga leo mnaikataa sana timu yenu, kwa nini?
Mimi ni mtu wa boli.
Wewe mtu wa boli.
Yeah.
Sawa, kama mtu wa boli mtupe review yako bwana. Mchezo wa jana wewe kwanza umeuonaje?
Yeah, mchezo wa jana kwanza ulikuwa mchezo mzuri na ulikuwa mchezo wa kufurahisha sana kwa performance ya timu zote mbili. Lakini nafikiri ilikuwa na uhitaji zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu Simba kipindi cha nyuma walikuwa na historia mbaya kukutana na timu ya Young Africans. Kwa hiyo walijipanga kwamba wangeondoa kale ka mazoea kwamba sisi kila siku tunapigwa na Yanga. Kwa hiyo walionyesha performance bora na nafikiri kigezo kikubwa kilikuwa ni maingizo mapya ambayo wamefanya kwenye dirisha dogo, wachukua wachezaji ambao wana quality kubwa. Walionyesha upinzani mkubwa, japo hatuwezi kusema marefa ndo alisababisha yale yaliyotokea, sababu marefa ni wanakosea kama wanadamu, sababu ndio maana kuna mitambo kama VAR kusaidia marefali. Kwa hiyo hiyo sio shida sana, lakini
Napo unaona nini kilikosewa jana? Tuishie kwanza hapo. Nini kilikosewa?
ya nafikiri hapakuwa na kosa lolote. Yale makosa yalitokea ni ya kibinadamu kati ya maana hata Yanga alipata nafasi kwa upande wa Dube lile line 2 akasema ilikuwa ni offside, lakini ukiangalia kwenye picha za marejeo hapakuwa na offside. Kwa hiyo kama ni upande wa kuminywa, wote wawili waliminywa, lakini nafikiri Simba alikuwa bora zaidi kwa mchezo wa jana.
Sawa, ni mchezaji gani umesema hauna timu? Ni mchezaji gani kutoka timu zote mbili ambao jana umeona kacheza vizuri sana akakonga moyo wako sana?
Ni kipa wa Yanga Djigui Diarra. Nafikiri ndo alikuwa kwenye performance bora, amefanya save. Kama sio yeye kuwa katika ubora wake na kuonyesha ubora kama ule, nafikiri Yanga kingepata cha kuwapata.
Okay, na katika timu zote mbili mchezaji gani ambao unadhani jana kaumia sana, kateseka sana uwanjani?
Kateseka kwa maana ya nini?
Yaani kahangaika sana pengine kupambania timu yake ipate goli au kuzuia magoli kutoka timu nyingine.
Mchezaji mmoja. Kwa nilivyoangalia mimi nafikiri mchezaji ambaye jana alifanya kazi kubwa alikuwa ni Rushine De Reuck, mchezaji wa Simba yule beki namba 5. Nafikiri alifanya kazi kubwa sana, alikuwa anachukua mipira. Kuna save moja aliyokuwa kwenye box akapiga bonge la heda, ile ilikuwa ni karibia anapata goli Yanga. Kwa nafikiri yule mchezaji alifanya kitu bora zaidi kuliko wengine. Kwa mimi lakini.
Sawa, asante sana.
Shukrani pia.